Bana, kile kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana na kwa hamu katika mashabiki wote wa timu mbili Simba na Yanga. Je, kitu gani kita happen hivi sasa? Bana Zimbwe JR Mohamed Hussein tayari Yanga wamekamilisha usajili wa Zimbwe JR kutoka Simba. Kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa. Ikumbuke Zimbwe alikuwa na ofa ya Kaizer Chiefs ila amechagua kuvaa kijani na njano. The long wait as final offer. Zimbwe ni mali ya Yanga tayari. Aha. Na finali ni kwamba Zimbwe amekubali kuwa kijani na njano. Zimbwe amedumu Simba kwa miaka 11 na leo amehamia mtaa wa pili. Zimbwe alikuwa tayari kubaki Simba ila alichukizwa na tabia za viongozi wa Simba kukaa kimya mpaka mkataba wake ukaisha. Zimbwe amechukulia tabia hiyo ni kama dharau. Kwa hiyo the way ambavyo walivyokuwa wanamtreat baada ya mkataba wake kuisha, aliona kama fedhea, akaona bwana, this time natakiwa nirudi, na hivi ameshakamilisha kila kitu kwa kwenye usajili, amesha sign na mkataba umeshakamilika. Kwa hiyo bwana Zimbwe JR, tetesi zote hizi sasa hivi amekuwa ni kijani kama kawaida, wana kijani wasikilize wanavyosema, maneno mengi kama ifuatavyo. Kuna huyu shabiki bwana anasema kwamba Yanga ipo siku watamsajili Mo. Unajua ni matani. Pia kama alafu pia kuna huyu anasema mashabiki wa Yanga tumsifu Yesu Kristo. Kutoka Simba au kuna mchezaji huru hajatokea Simba mtaani, wameokota soko la nyama choma kumbi za moto pale. Baada ya miaka 11 kale posho JR, karibu nyumbani kwa baba yako pia kule ulikuwa unafanya kazi tu. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki tofauti tofauti katika comment huko mitandaoni, na the way ambavyo tumeona ni kwamba mchezaji ameshafanya maamuzi na kila kitu kiko sawa. Pia usisahau kusubscribe pale YouTube, andika Mponela Updates, utaweza kunipata moja kwa moja. Subscribe uweze kupata vitu vingi zaidi. Bye bye.